Mashosti zangu, kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanaume wale ambao wanaingilia wake zao hata wakiwa kwenye hali ya kike. Ndugu zangu, mwanamke akiwa kwenye hali ya kike yuko na najisi, hauruhusiwi kumwingilia. Kwa nini usiwe na subra ukamsubiri mke wako akawa vizuri? Maana sio siku nyingi, ziko siku nyingi ni 4, 5 ndo finally. Kwa nini mnatokosa kuwa na subra? Unamwingilia mke wako yuko kwenye hali ya kike. Kwanza unaharibu kizazi chake, pia na wewe mwenyewe unajiletea maradhi. Sababu hali ya kike, na ndiye maana hata ukiwa kwenye hali ya kike huruhusiwi kuswali, maanake huna udhu. Wewe ni mchafu kwa huyo muda. Kwa nini unamwingilia mke wako yuko kwenye hali ya kike? Nalizungumzia hili sababu kuna dada linaambia mume wake ana hiyo tabia. Kwa hiyo nilizungumze ili wengine wasikilieko. Ndugu zangu, kuna mambo mengine tuwe wastaarabu katika jamii. Unashindwa kujizuia siku 4 5, si ndio maana baadhi ya wanaume mko wahuni kwenye ndoa. Subra inawashinda. Subra sio wanawake tu, hata nyie pia wanaume mnahitajika kuwa na subra. Sababu na nyie ni binadamu pia, na nyie ni wanandoa. Siku 4 tu, siku 3 unaona kama mwaka. Sasa kesho ukiwa mbali na mke wako miezi 2 3, si ndio utachiti mpaka? Ndugu zangu, subra inahitajika baadhi ya kina baba. Acheni kuingilia wake zenu wako kwenye hedhi, kwenye hali ya kike. Please guys, respect yourself and respect your wife. You understand? And love yourself, love your wife also, because that is a sickness, I'm telling you guys. Unakuwa umejikokotea ugonjwa, pia unamharibia mkeo kizazi. Ndugu zangu, kuweni sana makini. Subra inahitajika kwenye ndoa. Vumilianeni. Na ndiye maana mkoano unaulizwa umekubali, na wewe umekubali, maana yake mmekubali all the situation kwenye ndoa, lazima muwe na subra.